Finei Hassan Salim ni katibu wa JAI katika wilaya yetu ya Chake Chake ama kwa upande wa mkoa wa Kusini Pemba. Napenda kuchukua fursa hii kuwatambulisha wananchi wote wa kisiwa cha Pemba pamoja na Watanzania kwa ujumla kuendea siku yetu ya wiki ya JAI, ambapo katika kipindi hicho, katika masiku hayo tunakuwa na function mbalimbali tunazifanya. Miongoni mwazo ni kuwatembelea wagonjwa mbalimbali mahospitalini na katika mitaa yetu, pamoja na kuwafariji, labda kuwapa vizawadi ama kwa wale ambao wanahitaji kuletwa hospitali tunawashauri kufika hospitali kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Lakini pia tunafanya matembezi kama ni sehemu moja ya kuweka miili na viungo imara. Hapo tena ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 kitaifa, na sisi tunaungana na wenzetu kitaifa katika uchangiaji wa damu, ambapo tunaelewa kwamba damu ni sehemu moja kubwa sana ya maisha ya binadamu. Hivyo basi tutoe wito kwa wananchi wote katika siku hii tushirikiane kwa pamoja, tukiwa tunaona umuhimu wa hili zoezi la uchangiaji wa damu, kunusuru vifo, vikiwemo vifo vya wale waliopata ajali, lakini sambamba na vifo vya waliopata ajali, mama wajawazito, watoto na kadhalika. Faida ambayo inapatikana katika maadhimisho ya wiki ya JAI, kwanza ni kuweza kuitangaza taasisi yetu. Tumeweza kuitangaza taasisi yetu katika kupitia kitengo hichi au kupitia function hii. Wengi sana wanaona, wengi wanafaidika kupitia damu zile, na wengi wameanza kuona umuhimu wa kuchangia damu. Tumeona kadiri siku zinavyokwenda mbele, wito unaongezeka, watu wanatufahamu, lakini pia faida inapatikana kwa wagonjwa wetu. Lakini faida nyingine ni inayopatikana ni kuongeza kwa wanachama katika taasisi yetu. Ama kwa kuanzia kwa upande wa serikali, iendelee kuiunga mkono JAI kutokana na makubwa mingi wanaoyafanyia kazi. Hivyo basi kupitia wiki ya JAI tunaiomba serikali, hususan wizara yetu ya afya, ituunge mkono kwa asilimia zote ili tuweze kulifanikisha jambo hili, kwa sababu jambo hili kama sisi wanajai hatuwezi kulitekeleza. Sisi si watoaji wa damu, sisi si watengenezaji, si waratibu wa damu, lakini tuamini kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya, wao uwepo wao ni muhimu sana katika kulitekeleza hili swala au katika kuifanikisha hii function ya uchangiaji wa damu. Lakini tukiachia Wizara ya Afya, pia serikali kwa ujumla nao wana sehemu yao katika kushiriki katika kuliunga mkono jambo hili, kwa sababu kupatikana kwa vijana ambao ni imara, watu ambao ni imara ndiyo tegemezi kwa serikali. Kwa hiyo damu inakwenda kuisaidia jamii, jamii ambayo kila sehemu inahitajika. Kwenye kilimo inahitajika, lakini kwenye afya inahitajika, kwenye uchumi inahitajika, kila mahala inahitajika. Kwa hiyo serikali tunaiunga mkono. Lakini kwa upande wa jamii, jamii iendelee kutuunga mkono wana taasisi, wana JAI, ili kuweza kuyafanikisha haya na mengine mengi ambayo JAI inafanyia kazi, tukiamini kwamba damu ndiyo sehemu ya maisha, tukiwa tuna kauli mbiu inayosema changia damu, okoa maisha.
Niliyo mbele yenu ni mwanajai wa Chake Chake Pemba. Jina langu naitwa Subira Hamis Faki. Nafasi yangu ni mlezi katika taasisi ya JAI Chake Chake Pemba. Kama sisi JAI Chake Chake tunajipanga kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa walio majumbani, walio hospitalini na wale ambao kwa majumbani walikuwa hawajiwezi, pengine katika hali zao ni dhaifu, kama kunasaidia kufanyia usafi, kuwasaidia sabuni, kuwashughulikia mazingira ya nyumbani kwao na mengineyo. Mara nyingi inakuwa tunafanya kimkoa, we ni kaskazini wanafanya kwao na sisi tunafanya kwetu, isipokuwa kuna swala kama mengine basi kama vile kongamano ndio tunashirikiana sote, lakini swala la bonanza tunakuwa mara nyingi tunagawana kimkoa. Kwa kweli mwitikio ni mzuri, kwa sababu tulianza na watu wachache sana, lakini sasa hivi tunakaribia watu kufika karibu kama 70 na kitu. Na hivi sasa tunapozungumza hapa tuko katika kambi ya matibabu, lakini tayari tuna orodha ya watu ambao tayari wamevutiwa na hili swala la tunaloendesha taasisi yetu la mashirikiano na madaktari na kuendeleza ufanisi wa kuwasaidia wananchi wote Wa aina zote, wa dini zote, kwa aina zote. Kwa hivyo wamependwa na hii swala letu, kwa hivyo na wao wanataka waje wajiunge. Kwa hivyo hapa tukiondoka hapa tutazidi hapo ambapo idadi iliyotoa mwanzo ili kuongeza ule ambao.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.